Kanisa la Mungu, ninawasalimu kwa jina la Yesu.
Church of God, I greet you in the name of Jesus.
Ninamshukuru Mungu aliyenipa neema ya kusimama mbele zenu tena asubuhi ya leo.
I thank God for giving me the grace to stand before you this morning.
Niseme ni neema tu.
I should say it's just grace.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na tunaenda kulitafakari neno la Mungu
And we reflect on the word of God this morning.
asubuhi ya leo. Tutaenda kutafakari juu ya jina zuri la Yesu Kristo.
We're going to have a reflection on the beautiful name of Jesus.
The wonderful name of Jesus.
Jina zuri la Yesu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndicho kichwa cha somo letu asubuhi ya leo.
That is the title of our message this morning.
Actually ndicho alichochagua Roho Mtakatifu
Actually, that is what the Holy Spirit chose to speak to you this morning.
niseme nanyi asubuhi ya leo. Sasa mimi simjui Yesu kihivyo, lakini yupo Roho Mtakatifu atakayemfunua kwako ili umfahamu zaidi.
I don't know Jesus that much, but we have the Holy Spirit who will reveal him to you so that you can know him more.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu Yesu naye kwenda kusema habari zake
This Jesus who I will talk about is the one who has saved us.
ndiye aliyetuokoa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndiye aliyetuvuna huko alikotuvuna.
Is the one who has taken us where we were.
Wapo wengi wenu ambao mkikumbuka historia yenu
So many of you, when you remember your history,
wala hamtaki kukumbuka
you do not want to remember
kwa sababu ni historia mbaya.
because it's a bad history.
Kati yetu tulikuwa na walevu wa kutupwa, walevu wazuri tu, ambaye akiona pombe anafanya hivi
There are people who were drunkards, very good drunk people. When they see alcohol, they do this
kwa sababu kuna kiu kali ya ulevi.
because there is a really great thirst of alcohol.
Lakini Yesu alipokutembelea akaikausha ile kiu, haipo tena.
But when Jesus visited you, he dried the thirst. It's not there anymore.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wapo wengine ambao ilikuwa ikikatiza gauni tayari ni tatizo, tayari ni tatizo.
There are other people, when a dress or a person passes, it's a problem. It's a problem.
Lakini Yesu huyo alikusaidia.
But this Jesus has helped us.
Nilikuwa naangalia picha fulani sehemu, kuna mwanaume mmoja binti alikatiza, akamwangalia mpaka akagonga kwenye nguzo.
I was looking at a certain picture. There was a person who passed by. He looked at her until he knocked a pillar
Akasema huyu kwa sababu hajakutana na mwanaume awezaye kukomesha tamaa ya mwili, huyo ndiye aliyetuvua huko.
and said, because he's not met a man who can stop that desire. He's the one who took us there.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wapo waganga wa kienyeji waliokombolewa na Yesu.
There are witchcrafts who have been redeemed by the Lord.
Walikuwa ni waganga wa kutisha, lakini walipokutana na mwanaume Yesu, Bwana aliwaokoa.
They were scared witchcraft. But when they met Jesus, the Lord saved them.
Wapo wachawi walikuwepo, lakini walipokutana na Yesu, Yesu akawasaidia.
There were witches. But when they met Jesus, Jesus helped them.
Ndiye ninayekwenda kusema habari zake asubuhi ya leo.
It is who I'm going to speak about this morning.
Ndio yule ambaye maandiko yanasema ufalme wake umeenea dunia yote.
It is the one which the scriptures say. His kingdom is established everywhere.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni mfalme wa wafalme.
He is the King of kings.
Yesu yupo Marekani, Yesu yupo Tanzania, Yesu yupo Uarabuni, Yesu yupo dunia yote.
Jesus is in America. Jesus is in Tanzania. Jesus is in the Arabic countries. Jesus is in all the world.
Tuna rais wa Tanzania tu, lakini hawezi kuitwa rais wa dunia yote.
We only have the president of Tanzania. But it cannot be called the president of all the nations.
Lakini Yesu ni mfalme wa wafalme wote wa dunia.
But Jesus is the King of kings of all the world.
Ni mfalme wa wafalme wote wa dunia.
He is the King of kings of all the world.
Ndiye mwenye kuwaweka wafalme atakavyo
He is the one who places kings the way he desires.
na kuwaondoa atakavyo.
And he removes them the way he desires.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nianze kwa kusoma kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza
I will read the book of Matthew chapter 1 and verse 21.
ule mstari wa 21. Mbarikiwe sana praise team, mmehubiri ujumbe wangu kwa sehemu kubwa.
Thank you, praise team, for preaching my message.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21.
Matthew 1:21.
Naomba mnirushie hapo tafadhali.
Please display it.
Mathayo 1:21
Matthew 1:21
na Luka 1:31.
and Luke 1:31.
Naye atamzaa mwana na atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
And he will bear a son and call the name Jesus, for he will save his people from their sins.
Huo ni ujumbe wa malaika kwa Mariamu.
There was the message of the angel to Mary
Akamwambia, nawe utamzaa mwana,
and say, you will give birth to a son.
nawe utamzaa mwana,
You will give birth to a son,
naye utamuita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wako
and you shall name him Jesus, because he will save his people from their sins.
na dhambi zao. Naomba nirudishie tena hilo andiko, Mathayo 1:21.
Please display that scripture. Matthew 1:21.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Yesu ni jina lililotoka mbinguni.
The name of Jesus is a name that came from heaven.
Nawe utamzaa mwana. Naomba urudi namba 20.
Please go back to verse 20.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
But after he had considered this, an angel of the Lord appeared to him in a dream, saying, Joseph, descendant of David, do not be afraid to take Mary as your wife, for the child who has been conceived in her is of the Holy Spirit.
Mstari wa 21,
Verse 21,
nawe utamzaa mwana,
she will give birth to a son,
nao utamuita jina lake Yesu,
and you shall name him Jesus.
maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
He will save his people from their sins.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Yesu ni jina lililotoka mbinguni.
The name of Jesus is a name that came from heaven.
Ni jina ambaye Mungu alilichagua kwa mwanaye.
It's a name that Jesus chose for his son.
Tumewapa watoto wetu majina.
We've given our children names.
Sina uhakika kama malaika aliwahi kukuambia kwamba jina la mtoto wako muite fulani.
I don't know if the angel told you that you should name your child to that name that you've given.
Ijapo ninajua Wakristo wapo makini kuchagua majina mema kwa watoto wao.
But I know that us Christians are keen to give good names to our children,
Jina linabeba maana.
because names carry meaning.
Kwa hiyo ni vyema kuwaita watoto wetu majina mazuri,
So it is good to give good names to our children,
maana jina linaambatana na mafuta fulani.
because a name carries a certain oil.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Huko duniani kuna watu wanaoita watoto wao majina ya ajabu.
In the world, people have given their children funny names called trouble, regret, reflection or thoughts, sadness, and so forth.
Hata jina shida, majuto, tafakari, huzuni na kadhalika. Sisi tumeelekezwa kuchagua majina mazuri kwa watoto wetu.
We have been instructed to give good names to our children.
Na naomba niwakumbushe, heri jina zuri
And they say it's better to have a good name than wealth.
kuliko mali. Kwa jina hili limetoka juu, nawe utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wako na dhambi zao.
So this name came from above. And you will name him Jesus, because he will save his people from their sins.
Hakuna mtu yoyote mwingine au nabii mwenye uwezo wa kusamehe dhambi na kuwaokoa watu na dhambi zao
There is no other person or prophet who has the power to forgive sin and to save people from their sin,
zaidi ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
and except for Jesus, the Son of God.
Tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya, hata tutakaponyakuliwa, hakuna mtume wala nabii mwenye mamlaka ya kuwasamehe watu dhambi zao
From the Old Testament up to the New Testament and until the time of resurrection, there is no prophet. There is no prophet who has the authority to forgive people their sins except Jesus, the Son of God.
isipokuwa Yesu mwana wa Mungu. Luka 1 mstari wa 31.
Luke 1:31.
Naomba andiko hilo tafadhali.
Please, can I have that scripture?
Luka 1 mstari wa 31.
Luke 1:31.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
And behold, you'll conceive in your womb and give birth to a son, and you shall name him Jesus.
Bwana asifiwe. Ni ujumbe huo huo wa malaika kwenye kitabu cha Luka.
Praise the Lord. It's the same message of the angel in the book of Luke.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
You shall bear a child, and you'll bear a child, a son, and his name will be called Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Yesu ni jina lililotoka mbinguni,
So Jesus is a name that came from heaven.
na ni jina tunalolipenda na kulithamini.
And that is a name we love and value.
Hatuoni mashaka kulitaja jina hilo.
We do not fear to mention the name.
Ni mwanamume.
He's a man.
Na ndio maana kuna wanadamu wameendelea kulisifu jina hilo.
And people have continued praising that name.
Na mtu aliwahi kuimba hakuna mwanamume kama Yesu.
Someone saying there is no man like Jesus.
Yaani sifa zimekuwa nyingi in such a way
So the praises have been so much in a way
tumefika sehemu ya kusema hakuna mwanamume Kama Yesu.
We see that there is no man like Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni mwanamume ambaye hatuoni wivu tunapomtaja,
He's a man we do not feel jealous when we mention him.
au wake zetu wakilitaja jina hilo.
Or even when our women and our wives speak that name.
Nikimsikia mke wangu yupo anaomba,
If I hear my wife praying
oh Yesu, hakuna mwanamume kama wewe.
and she's saying, "Oh Jesus, there is no man like you.
Wewe ni mwema na wa ajabu, ni mzuri, ninakupenda.
You are good and wonderful. You are so good. I love you."
Sitamwonea wivu, maana nastahili kufanya hivyo.
I won't be jealous because he deserves that.
Lakini ole wake nimsikie akisema, yani yule mwanaume kazini, yani ni shujaa, yani ni hard worker.
But if I dare hear her talking of another man at work, he is so good. Anafanya kazi.
Hata kama yuko hivyo, usidhubutu kumsema mwanamume mwingine mbele yangu.
Even if it's true, don't dare speak of another man to your husband.
Lakini amtajapo huyo mwanaume Yesu, naweza nikasujudu na kuinama, maana nastahili kusemwa.
But if she mentions Jesus, I can bow down because he deserves to be mentioned.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamama, naomba niwaambie,
Women, let me tell you,
wanaume tuna kitu fulani,
as men, we have something.
na sio wanaume tu, all male organisms
Not just men. Yani, viumbe vyote vya kiume.
wana wivu fulani hivi,
They have jealousy.
na tuna wivu na wake zetu kupita maelezo,
And we are extremely jealous about our wives.
na mara zote tunatamani wake zetu aseme kwa habari zetu.
And all the time we want our wives to talk about us.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Afadhali aseme juu ya mwanamke mwingine
It's okay if she can talk about another woman, but not another man.
na si mwanamume mwingine. Ndivyo tulivyo
That's how we are.
wanaume, mnasemaje?
What do you say, man?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Alafu mkianza kusema habari zetu tunajisikia vizuri,
And then when you talk about us, we feel good.
lakini ole wako useme juu ya baba fulani.
But dare you talk about another man?
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Lakini hatuna wivu anaposema juu ya huyu mwanaume.
But we're not jealous when they're talking about this man.
Nawe utamzaa mwanamume na jina lake utamuita Yesu, naye atawaokoa watu wako na dhambi zao.
And you shall bear a son, and his name will be called Jesus. And he will save his people from their sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Hili jina la Yesu limetokana na mambo yafuatayo.
The name of Jesus, it comes from the following.
Mara nyingi majina makubwa,
Most of the times, big names,
ukishamsikia mtu anatajatajwa duniani,
when someone is being mentioned in the world,
inaweza kuwa imesababishwa na mambo yafuatayo.
it's because of the following reasons.
Labda alizaliwa kwenye ukoo wa watu wenye nguvu,
Maybe this person comes from a clan of powerful people, maybe a rich child,
mtoto wa mangi, mtoto wa rais, mtoto wa waziri mkuu na kadhalika.
a child of the president, a child of the prime minister, and so forth.
Kwa kuna majina anayeyapata, umaarufu anaoupata mtu kwa sababu alikotoka.
So this person becomes famous because of where they come from.
Na wapo wengine wanaotumia vibaya majina hayo
And some people use those names badly and that greatness badly.
na ukuu huo. Hivi unajua mimi ni mtoto wa waziri mkuu?
Do you know that I'm the child of the prime minister?
Unajua unaongea na nani?
Do you know who you're talking to?
Wapo watu wa namna hiyo.
There are people of that kind.
Lakini wapo watu ambao wanapata majina makubwa
But there are also people who get big names
kwa sababu ya yale walioyatenda.
because of what they have done.
Tunaelewana?
We understand.
Wengi ni mashabiki wa mpira.
Most of you like football.
Bahati mbaya au nzuri, mimi mpira nina allergy nayo.
Unfortunately, I am allergic to football.
Simba, Yanga wakicheza kwangu kawaida kabisa.
If Simba or Yanga is playing, it's just normal for me.
Samahani mashabiki.
Please forgive me, fans.
Lakini kuna wachezaji ambao ni mastaa kwenye timu zao kwa sababu ya achievement wale wanaoyafanya kwenye eneo la mpira.
But there are players who are stars in their teams because of what they've achieved, the things they've done in football.
Kuna watu wanajulikana duniani kwa sababu ya mambo fulani fulani.
There are people who are known because of certain things.
Mfano Adolf Hitler anajulikana ni mtu mkatili.
If you hear Adolf Hitler, he's known as a very cruel person.
Idi Amin anajulikana.
Idi Amin, he's known.
Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere.
Kwa wanajulikana kwa sababu ya majina hayo.
So they know them because of those things.
Lakini kuna majina tunayapokea kwa kupewa.
But their names we receive because we're given.
Yesu amefanikiwa kupitia katika maeneo hayo yote matatu.
Jesus passed through all these three areas.
Kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4,
In Hebrews 1, 1 up to 4,
Kama nisome kwa Biblia ya Kiswahili. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii na sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
I read in Swahili.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa kamili ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi katika mkono wa kulia wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
God who has spoken to our fathers long ago through the prophets
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika Mwana
in different ways, and in the last days he has spoken to us through his Son,
aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
who he appointed him to be the heir of all things.
Kwa hiyo jina la Yesu Mungu alimrithisha.
So the name Jesus has been inherited.
Ni jina la kurithi.
It is an inherited name.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Ni jina la kurithi.
Hallelujah. It is an inherited name.
Mwisho wa siku hizi amesema nasi katika Mwana
And in the end days, he's speaking to us through his Son,
aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
who he appointed him to be the heir. And through him, he created the universe.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wa Mungu.
Because it's the radiance of the expression of the glory of God.
Hallelujah. The radiance of expression of God's glory.
Hallelujah. Yeye ambaye anaonyesha utukufu wa Mungu.
Mtu mmoja aliwahi kusema, inawezekana jua hatujalikaribia na kuligusa,
One person said, we are probably not close to the sun and touch it,
lakini miale yake tunaiona.
but its radiance we see.
Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu.
Jesus is the radiance of the expression of the glory of God.
Na ndio maana aliwahi kusema, mnaponiona mmemuona Baba.
That is why he said, when you see me, you have seen the Father.
Chapa kamili ya nafsi yake.
You see the mark of the Father.
Akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake.
And he took all according to his power.
Akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
After he has cleansed us of sin,
aliketi mkono wa kulia wa utukufu.
he sat down on the right hand of the Father.
Haleluya. Kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza,
Hallelujah. When you read John 1, the Bible says, in the beginning was the Word,
Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
and the Word was with God,
naye neno alikuwa Mungu.
and the Word was God.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
And that beginning was with God.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
All things were made
wala pasipo yeye halikufanyika chochote kilichofanyika.
and came into existence in through him, and without him
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani,
nothing was made. In him was life, and the life was the light of man. And the light shines in the darkness,
wala giza halikuiweza.
and the darkness did not understand it or overpower it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ni Mungu.
Jesus Christ is Lord.
Hapo mwanzo alikuwa neno, na hilo neno lilikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
In the beginning, he was the Word. And the Word was with God. And the Word was God.
Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mungu, ni nafsi ya Mungu kamili.
So Jesus Christ is God. He is God.
Lakini cha ajabu, maandiko yanasema kila atakayempokea atafanyika mwana wa Mungu.
But what is amazing, the scriptures say, whoever receives him, he becomes the child of God.
Kwa hiyo tunampokea Mungu.
So we receive God.
Kwa Mungu yupo ndani yetu.
God is in us.
Ndio maana kanisa si dhehebu tu,
That is why church is not a religion.
si dini.
It is not a religion.
Kanisa ni watu wa tofauti, maana wanambeba Mungu ndani yao.
The church is different people because they carry God in them.
Mungu asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa linalojitambua ni kanisa linalodhihirisha matendo makuu ya Mungu duniani.
The church that understands itself is a church that manifests the great deeds of God in the world.
Ninaposema kanisa, ninasema mimi na wewe, maana unambeba Mungu mkuu ndani
When I say the church, I'm saying you and I, Because you're carrying a great God in you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo huyu Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu.
So this Jesus, he is the radiance of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba niruke baadhi ya maeneo.
I will skip some areas.
Kwa muda wako utasoma kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11.
Read Philippians chapter 2, verse 9 to 11.
Lakini hebu nisome tu kwa haraka.
Let me read quickly.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu.
For this reason also, God was highly exalted him and bestowed on him the name which is above every other name, so that in the name of Jesus every knee shall bow, of those who are in heaven and on earth and under the earth, and that every tongue will confess and openly acknowledge that Jesus Christ is Lord.
Waefeso 1:17 hadi 23.
Ephesians 1:17 up to 23,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi lilivyo, na ubora ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake alioutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka katika mkono wake wa kulia katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na utawala na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ulimwengu ujao pia. Naomba usome kuanzia mstari wa 21
verse 21. Far above all rule and authority and power and dominion, and far above every name that is named, above every title that can be conferred, not only in this age and world, but also in the one to come.
mpaka 20 mbele kidogo.
And he put all things in subjection under Christ's feet and appointed him as a supreme and authoritative head over all things in the church.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa maandiko hayo mawili
So through these two scriptures,
Biblia inatuweka wazi kwamba jina la Yesu alipewa.
it is open that the name of Jesus was given.
Lakini kuna watu wanaopata majina mazuri kwa kushinda.
But there are people who get good names because they conquer.
Kwenye kitabu cha Wakolosai sura ile ya 2 mstari wa 14 hadi 15, maandiko yanasema,
In Colossians 2:14 and 15,
akiisha kufuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuziaibisha hadharani, akiziongoza kwa ushindi wake wa shangwe.
having cancelled out the certificate of debt consisting of legal demands which were enforced against us and which were hostile to us. And this certificate he has set aside and completely removed by nailing it to the cross. 15. When he had disarmed the rulers and authorities, he made a public example of them, exhibiting them as captives in his triumph procession, having triumphed over them through the cross.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina hili la sifa, Yesu alilipata jina hili kwa kushinda.
So Jesus had this name because he conquered.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake
When he canceled the debt that was against us,
iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani.
which was hostile to us, he removed it, was not there, and he nailed it to the cross.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka.
When he disarmed the rulers and authorities,
Enzi na mamlaka ndio inayotajwa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6
rulers and authorities are mentioned in Ephesians 6, verse 12.
mstari ule wa 12 unaosema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Because it says we do not wrestle against flesh and blood, but it's against authorities and principalities and against the great people,
bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya
the army of enemies and demons.
katika ulimwengu wa roho.
In the spiritual realm,
Yesu alishinda falme na mamlaka.
Jesus conquered authorities and rulers.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Alishinda pepo wabaya,
He conquered the demons.
aliwashinda wakuu wa giza,
He conquered the evil people.
majeshi ya mapepo wabaya.
The army Of demons.
Akakirimiwa jina la Yesu.
And he was given the name Jesus.
Ndio maana jina la Yesu likitajwa, Ibilisi analielewa kwamba si jina la kawaida.
That is why when the name Jesus is mentioned, the enemy knows that this is not a normal name.
Siku moja Yesu alipokuwa anapita kwenye mitaa ya Israeli,
One day when Jesus was walking in Israel,
alikutana na mtu mwenye mapepo.
he met someone who was demon-possessed.
Wengi tu wanajiita legion, majeshi ya mapepo.
So many of them called, those are demons.
Walipomuona wakaanguka chini, wakasujudu.
When they saw him, the demons fell down. They fell down.
Akasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu?
And they say, what have we done to you, Son of God?
Kwa nguvu za giza zinalijua jina hili.
So the power of darkness knows the name.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana kanisa linalomjua Mungu angalau lipo shwari,
That is why a church that knows God, at least it is safe.
maana atakapolitaja jina la Yesu,
Because when you mention the name of Jesus, all authority, all people of darkness,
mamlaka yote, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya
all enemies of the devil,
wanasujudu mbele ya jina hili,
they bow before the name
na wanadamu wanakuwa huru.
and people are set free.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie jina hilo unalo, mwambie jirani yako jina hilo unalo.
Ask your neighbor, do you have the name?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jina hilo unalo.
Ask your neighbor, do you have the name?
Haleluya.
Hallelujah.
Tumepewa neema ya kulitumia jina la Yesu.
We have been given the grace to use the name of Jesus.
The legal right to use such wonderful name.
Tumepewa hiyo neema kutumia hilo jina.
Ndugu yangu Mpelumbe, ukianza kumwambia kwa habari ya legal right ya kutumia jina,
My beloved, if you tell him of the legal rights to use the name, he will explain it.
kuelekeza vizuri tu kwamba ukitaka kutumia jina la mtu au kubadilisha jina kisheria, kuna protocol za kufuata.
If you want to use the name of a person, or you want to change your name legally, there are protocols you may need to follow.
Na ole wako ulitumie jina la mtu pasipo ridhaa yake
And it's against you to use the name of a person without their consent or use the name badly.
au ulitumie vibaya. Akikushtaki unafungwa.
If the person accuses you, you'll be locked up.
Sasa kanisa limepewa haki ya kulitumia jina la Yesu.
So the church has been given the right to use the name of Jesus.
Power of attorney for using the name of Jesus.
Tumepewa hiyo haki ya kutumia jina la Yesu.
We have the legal rights.
Tunayo hiyo haki ya kisheria.
Kwa tunapolitumia jina la Yesu, tuna haki ya kufanya hivyo.
So when we use the name of Jesus, we have the right to do so.
Na sikuulize mtu.
And no one should ask you.
Bwana asifiwe. Tuna haki ya kulitumia jina la Yesu kwenye maombi.
Praise the Lord. We have the right to use the name of Jesus in prayer.
Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 ule mstari wa 23 na 24.
In the book of John 16 and 23 and 24.
Tena siku ile hutaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa mjaomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
In the day you will not ask me about anything, I assure you, and most solemnly say to you, whatever you ask the Father in my name, he will give you.
Haleluya.
Until now you have not asked for anything in my name, but now ask and keep on asking, and you will receive, so that your joy may be complete.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata sasa hamkuomba Baba neno lolote.
And even now you have not asked the Father any word.
This is like an open check
Hii ni kama cheki iliyo wazi, an open check
iliyo wazi kutoka kwa Yesu Kristo.
from Jesus Christ.
Ni juu yako kujua unaomba nini kupitia cheki ile.
So it is on you to decide what you're going to pray using that check.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni juu yako.
It's on you.
It's an open check.
Ni cheki iliyo wazi.
Unaweza ukaomba buku au ukaomba 10,000 au ukaomba milioni 1 au trilioni 1.
You can ask 1,000, or you can ask 10,000, or you can ask 1 million, or 1 trillion.
Inategemea ni kwa kiwango gani unajua matumizi ya cheki uliyepewa
It depends at what level, according to the need of the check that you have
na uweza wa huyu aliyekupa cheki ile.
and the ability of the one who gave you the check.
Maandiko yanasema hata sasa
Scriptures say, even now,
hata tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
you will not ask me anything.
Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote
I assure you, whatever you ask the Father in my name, he will give you.
kwa jina langu, hilo atalifanya. Naomba tumshangilie Yesu kwa makofi mengi.
Celebrate Jesus.
Hilo hata neno lolote.
Whatever you ask.
Hivi mnajua maana ya neno lolote?
Do you know the meaning of whatever?
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Neno lolote.
Whatever.
Hallelujah.
Hallelujah.
Neno lolote.
Any word.
Siku moja Paulo na Sila walikuwa wanaenda kanisani, maandiko yanasema alasiri,
One day, Paul and Silas were going to church in the evening.
Wakakutana na kilema kwenye mlango mzuri.
And they met a person who was paralyzed in the beautiful gate.
Maandiko yanasema fedha hatuna wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupa.
Scriptures say, we do not have wealth, silver, or gold, but what we have we'll give you.
Kwa jina la Yesu, simama uende.
In the name of Jesus, get up and go.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kilema, maandiko yanasema hakuwahi kusimama tangu utoto wake.
The person who was paralyzed, he had never stood since he was born.
Cripple person.
Alikuwa mtu kilema.
Kwani kilema kilema.
He was crippled.
Kwa macho ya kibinadamu,
In the eyes of a human being,
kilema utamsaidiaje?
how do you help a crippled person?
Lakini mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu atawafanyia.
But if you ask God anything in his name, he will do it for you.
Ambia simama uende.
Says, get up and go.
Yule kilema akasimama, akaanza kurukaruka hekaluni.
And the crippled person got up. He started jumping in the temple.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wale watumishi wa Mungu walijua neno lolote.
The servants of God knew the word anything.
Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, enzi za mitume vivuli vyao viliwaponya watu.
In the book of Acts, in the time of the prophet, their shadows healed people.
Vivuli vya mitume, sio kuwekewa mikono.
Just the shadows of the prophet. Not even laid hands on anyone.
Yaani ukifanikiwa tu kuangukiwa na kivuli cha mtume
If just the shadow of the apostle was on you, you were healed.
umeponywa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Halo kanisa,
Hello, church.
tunaelewana wana wa Mungu?
Do we understand?
Neno lolote hili sio kwa Amos,
Any word that you ask is not just for Amos.
ni kwako pia.
It is yours also.
Hata sasa
Even now,
maandiko yanasema
the scriptures say,
tena siku ile mtaniuliza neno lolote, amin nawaambia, mkimwomba neno lolote atawapa kwa jina langu.
and surely I tell you, whatever you ask the Father in my name, he will give you.
Hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
But until now you have not asked in my name. Ask and you shall receive, so that your joy will be full and complete.
Watumishi wa Mungu, mara nyingi tunapomwomba Mungu tukapata tunachokiomba,
Servants of God. So many times when we ask God and he gives us what we pray,
kuna kitu kinakaa vizuri moyoni.
something stays well in your heart.
Kuna kitu kizuri kama hitaji lililokusonga kwa siku nyingi likafanikiwa.
There's nothing nice like a need that you've had for a long time being fulfilled.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na naomba niwakumbushe, neno lolote,
Let me remind you, anything,
neno lolote.
anything.
Nilipoona na mke wangu,
When I married my wife,
tumekaa muda fulani bila kuwapata watoto.
we stayed for a while without receiving children.
Na juzi mtoto wetu wa pili amechaguliwa SUA.
And our second born has been selected at SUA.
Siku moja nikiwa kwenye practical kwa degree yangu ya kwanza SUA,
One day when I was doing my practical at SUA,
nikaenda kufanya maombi uwanjani.
I went and I prayed in the playground.
Na hilo nilimkumbusha mke wangu tulipompeleka yule binti wiki hii.
And I reminded my wife when we took our child to the college.
Kamwambia, unauona uwanja ule?
And I'm showing her, you remember that playground?
Ule uwanja umekuwa alama ya kudumu katika maisha yangu.
That playground is a mark that will stay in my life.
Tulipokuwa tunamwomba Mungu watoto,
When we're asking God to give us children.
nilipata neema ya kwenda kuomba SUA kwenye uwanjani.
So I went to pray at SUA in the ground.
Na nikamwomba Mungu atujalie watoto.
And I asked God to give us children.
Huyu mama naye alikuwa anaomba hivyo.
And she was also praying.
Tena alikuwa na taabu sana, maana alikuwa akifika siku fulani anaenda kulia chooni.
Because when she get a certain day, she'll go and cry in the bathroom.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku nilikuwa naomba SUA, Bwana tunakusihi unipe watoto wa kike na wa kiume.
So when I was praying at SUA, Lord, please give me children, boys and girls.
Nikiwa na maombi chuo cha SUA,
While I was praying at the University of SUA,
ipo sauti ilisema moyoni mwangu
then a voice in my heart
kwa habari ya uzao wa tumbo.
Talk to me about the children of my womb.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu kulithibitisha hilo.
And how the Lord confirmed that.
Labda nirudi nyuma kidogo.
Let me go back.
Kwenye ukoo wa ndugu huyu kuna tatizo la uzao.
And in the clan of my wife, there is a challenge of people getting children.
Kwanza ndugu zake wengi, nasema habari zenu, naomba uniruhusu.
I'm talking about your family, please.
Ndugu zake wengi hawajaolewa.
Many of her relatives are not married.
Kwa hiyo alipotokea mtoto wa Mungu asema yeye wala afadhali huyu mtumishi wa Mungu amekuja.
So when they came, they say, aha, we thank God the servant has come.
Lakini pia hawapati watoto.
But they also do not get children.
Wanaolewa ni watu wanaopata watoto wachache.
Those who get married, very few get children.
Na Mungu alipotupa neema ya kuwapata watoto wanne,
And when God gave us 4 children,
ndugu yao mmoja akamwambia, mbona umeishia hapo? Walete wengi duniani.
the relatives say, don't stop there, bring many.
Mwana kwenye ukoo wetu tuko wachache.
Because we are so few in our clan.
Anataka wafike 10.
Well, they wanted 10 children.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku moja huyu mama akiwa alipolala usingizi,
So when she was sleeping,
kuna mwanamke amekuwa akimjia kwenye ndoto mara kwa mara,
there was a woman coming to her dreams often.
akimwambia ndoto, na naomba nirudie ndoto.
I'm repeating this, a dream.
Na ndoto sio fundisho la wa TAG, la wa Pentecost.
And a dream is not a teaching of a Pentecost.
Lakini wakati mwingine ndoto, Mungu anasema nasi kwenye ndoto.
But sometimes God speaks to us in dreams.
Yule mwanamke kila wakati anamjia,
So the woman kept coming to her in the dream, telling her, Nitakuua, I will kill you.
anamwambia, I will kill you, nitakuua na hutapata uzao.
And she won't get children.
Kila wakati kwenye ndoto.
Every time in the dream.
Siku moja akiwa kwenye ndoto,
One day when she was in the dream,
akaanza kupambana na yule mwanamke, akafanikiwa kumwangusha chini, akamkanyaga shingo.
she started fighting with that woman. And she made the woman fall down. And she stepped on the neck.
Alipomkanyaga shingo, yule mwanamke alikuwa na kichupa.
When she stepped on the neck of that woman, that woman had a small bottle.
Alipoangalia kwenye kile kichupa kuna kitu kama placenta, akakivunja kile kichupa.
And in the bottle there was like a placenta. And she broke that bottle.
Alipokivunja, kumbuka nilikuwa na maombi SUA kwa habari ya uzao wetu.
When she broke it, remember I was praying at SUA about our children.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Niliporudi na kumwona mama huyu, kamwambia nilipokuwa na maombi chuo kikuu cha Sokoine, Bwana aliniahidi atanipa uzao.
When I came back and I saw this woman, and I said, when I was praying at SUA, God promised me children.
Maandiko anasema hata sasa hamkuniomba jambo.
The scripture says, even now you have not asked a word.
Mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
If you ask the Father anything, he will give you in my name.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
You know what happened.
Unajua nini kilitokea?
Baada ya muda mfupi, mtumishi wa Mungu kutoka Marekani akaja akatabiri juu ya mama huyu.
After a short while, the servant of God from the US prophesied to this mama.
Anambia mwakani majira kama haya Mungu atakupa mtoto wa kiume,
Said, next year, time like this, God will give you a son,
nao utamwita jina lake Daniel.
and you'll call him Daniel.
Ndio chanzo cha mtoto wetu wa kwanza Daniel,
And that is the name of a Daniel.
na chanzo cha mafuriko ya watoto wengi.
And it's the source of many other children who came.
Walikuja kwa mfululizo mpaka tukasema Baba, sasa yatosha.
They came frequently. And then we said, oh, Father, now it's enough.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba niwakumbushe, hatuwezi tukawaomba wanadamu watoto, lakini yupo ambaye tukimwomba neno lolote ni mwaminifu atatenda.
Let me remind you, we cannot ask human beings children. But we have one who will ask anything. He is faithful, he will do it.
Mungu anasema na kanisa, mkimwomba Baba, sema nikimwomba Baba.
God is speaking to the church. If you ask the Father, say, if I ask the Father.
Maandiko yasema ukimwomba Mungu,
The scriptures doesn't say if you ask God.
ukimwomba Baba.
It says if you ask the Father.
Baba sound much good, eh?
Father sounds good.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukimwomba Baba,
If you ask the Father, Baba anayejali,
caring Father, Mungu aliye makini kusikia maombi ya watoto wake.
a God who is keen to listen to the prayers of the children.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku moja nilikuwa sina ramani ya maisha,
One day I lost a map of life, and I was teaching at St.
nikiwa nafundisha St. Dorcas, kuna sehemu fulani tunaita tower, sehemu ya maombi.
Dorcas. There's a place called Tower. It's a place of prayer.
Nikawa namwambia Baba kwa habari ya maisha yangu ya mbele.
I was telling God about my future life.
For sure tumetoka kwenye familia ya watu maskini.
We come from a poor family.
Sidhani kama mwanaume uliwahi kuvaa nguo yenye kiraka.
I'm not sure if a man has worn a cloth that has patches.
Niliwahi kufanya hivyo.
I once wore that.
Naambia Baba, haya maisha yakoje?
And I'm asking, how is this life?
I don't like this kind of life.
Sipendi haya maisha.
Nikiwa kwenye maombi yale, Mungu akanipa mtiririko wa vitu vitatu vikubwa.
While I was praying, God gave me three big things.
Moja, akanihakikishia kwamba nitampata mke mzuri.
One, he promised me I'll get a good wife.
Mbili, akanihakikishia kwamba nitapata degree yangu ya kwanza.
Secondly, he promised me that I'll get my first degree.
Tatu, akanihakikishia kwamba atanijengea nyumba.
And third, he promised that he will build for me.
Na akanipa time duration kwa miaka 7.
And he gave me the duration, muda, in 7 years.
Mwaka wa 7 ulipogonga, vitu vyote vilikamilika.
When the seventh year came, everything was complete.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mkimwomba Baba neno lolote.
If you ask the Father anything, let me tell you, church, you're not religious people.
Naomba niwaambie kanisa, nyie sio watu wa dini, nyie ni wana wa Mungu.
You're children of God.
Na kinacholipoteza kanisa la kizazi hiki,
And the thing that is misleading the church in this generation,
wanajaribu kufanya uwana kuwa dini.
they're trying to make sonship religion.
Sisi ni wana wa Mungu
We are children of God.
na tumejisahau kwa hilo.
And sometimes we have forgotten that.
Tunakutana na matatizo, tunagugumia,
We meet troubles, we become afraid.
tunasema acha tu, hili ni langu mpaka nife.
We say, let's just leave it. This is mine until I die.
Yamkini ni mapenzi ya Mungu.
Maybe it's the will of God.
Naomba nikukumbushe asubuhi ya leo, mkimwomba Baba neno lolote.
I want to remind you this morning. You ask the Father anything.
Woo!
Amen.
Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi mengi.
Celebrate God with many claps.
Kitabu cha Yohana sura ya 14
John and chapter 14,
mstari wa 13 hadi 14.
verse 13 to 14.
Maandiko yanasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Scriptures say, and I will do whatever you ask in my name. This I will do so that the Father may be glorified and celebrated in the Son.
Ninasema na watu waliojazwa Roho Mtakatifu.
I'm speaking to people who are filled with the Holy Spirit.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ambaye maandiko yanasema nimewapa mamlaka yote nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
The scriptures say, I've been given all authority in heaven and in earth.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ninasema na watu waliojazwa Roho Mtakatifu.
I'm speaking to people who are filled with the Holy Spirit.
Kama unanena kwa lugha
If you speak in tongues,
ambaye ni sehemu ya ahadi ya Mungu, kwa nini mambo mengine yasitokee?
that is part of the promise of God. Why are the believing other things to happen?
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
If you ask anything in my name, that I will do,
hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
so that the Father will be glorified in the Son.
Kumbe Mungu anapokutana na haja ya mioyo yetu,
So when God meets the desires of our hearts, God is glorified.
Mungu anatukuzwa. Just try to imagine siku tulipompata our firstborn.
Hebu ona hili. The day when we got our firstborn, mtoto wa kwanza,
Tulimtukuza Mungu kwamba wewe kumbe ni Mungu wa watoto.
we glorified God. You're a God of children.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua unaweza ukanunua gari, lakini huwezi ukamnunua mtoto.
You know you can buy a car, but you can't buy a child.
Mungu tulimtukuza mno.
We glorified God.
Mungu asifiwe.
Praise the Lord.
Maandiko anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu.
Scriptures say, and whatever you ask in my name,
Legal right to use the name of Jesus.
una haki kabisa kutumia jina la Yesu.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
If you ask anything in my name, that I will do, so that the Father may be glorified in the Son.
Maandiko yakarudia pale, mkiniomba neno lolote,
Scripture say again, if you ask me anything, say anything.
sema neno lolote. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema neno lolote.
Say anything.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu,
And if you ask anything in my name, I will do it.
nitalifanya. Hallelujah.
Hallelujah.
Nilikuwa na posti fulani kazini,
There was a post at work,
na ile posti alinipa Mungu mwenyewe baada ya kumwomba.
and that position God gave me after I prayed.
Mara nyingi posti nzuri nzuri huko duniani ni posti inayeng'ang'aniwa na watu wengi,
Most of the time, a good position is a position that so many people run for.
hata kwa kulogwa,
Some people do it by witchcraft, by using witchcraft,
hata kwa kuchawiwa, hata kwa kuuawa kwa sumu, ili uondoke nafasi ibaki awepo mtu mwingine.
even killing people by poison, so that you live and that Position goes to someone else.
Sasa ile posti nilipopata sema hii imetoka kwa Bwana,
When I saw this position, I said, this comes from the Lord.
na mimi ni mzeituni uliopandwa na Bwana.
And I am a vineyard that is planted in the Lord.
Hakuna mwanasiasa atakayeniondoa
No politician will take me away.
wala mtendaji wa serikali.
And no person, government official will take me away.
Kwa hiyo mambo fulani fulani tu.
Some things happened.
Nikamwambia Bwana Yesu, if this is from you,
I said to Jesus, kama hili imetoka kwako, sitaondoka hapa.
I won't live here. Huyu ataondoka ananiletea figisu,
And the one who's bringing all this drama will go.
mimi nitabaki na siondoki.
I will stay. I will not leave.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sisi ni mizeituni tuliopandwa na Bwana, na sifa ya mzeituni mizizi yake inaenda chini mno,
We are in the vineyard planted by the Lord. And the great vineyard, the roots go down.
haing'olewi na upepo wa kisulisuli.
It cannot be taken up by a strong wind.
Na ndivyo tulivyo.
That is how we are.
Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Yule aliondoka, mimi nikabaki.
That person left and I stayed.
Na akitokea mwingine nikasema ataondoka, mimi nitabaki.
And another one, if another one comes, will go and I will stay.
Siku moja niliporidhika kwenye nafasi ile,
So when I was satisfied and comfortable, and I said, Lord, now it's enough.
nikasema sasa Baba, yatosha, mtumishi wako ninaweza nikapumzika.
I can now rest.
Nikasema hivyo.
I said that.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa naomba niwaambie, tuna haki ya kulitumia jina la Yesu kuomba lolote, chochote
So let me tell you, we have the right to use the name of Jesus and ask anything.
na kitu chochote.
Ask anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Unanielewa mwana wa Mungu?
Do you understand me?
Naomba ureflect kwenye mahitaji yako yote.
Reflect, tafakari in all your needs.
Unafikiri umeyaona mahitaji yako?
You see all your needs?
Maandiko hayasemi kwamba Amos akikuombea
The scripture does not say if Amos prays for you or any other preacher.
wala mhubiri yoyote. Tatizo la kanisa tumejengewa norms kwamba you are not a true child of God.
Kanisa tumejengewa tamaduni ambayo inakuambia we sio mtoto wa kweli wa Mungu.
Wewe ni mtoto wa Baba.
You are the child of God.
You need to pray alone.
Omba mwenyewe.
Pray alone.
Jifunze kuomba mwenyewe.
Na usikakamae kuomba.
And don't just stay praying.
Be flexible.
Yani kuwa huru.
Go to your daddy.
Nenda kwa baba yako.
Tell your daddy this morning,
Mwambie baba yako asubuhi ya leo, baba, mimi nimekuwa sasa.
Daddy, I'm grown up enough. I have almost 40 years now.
Ninakaribia miaka 40 sasa.
I need a husband to be.
Nahitaji mume.
Please send him wherever he is.
Baba, mtume popote alipo.
Ni mwaminifu.
He is faithful.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hivi karibuni kulikuwa na flow ya keshi sehemu maokoto eneo fulani.
Recently, there was an area that had so much cash flow.
Sasa kuna watu walikomaa Amos asifanikiwe kwa hizo fedha.
So people didn't want Amos to succeed.
Unajua nilichofanya?
You know what I did?
Nilienda mbele za Mungu nikasema, Baba, katika jina la Yesu nawasogeza, nawasogeza, nawasogeza kwa jina la Yesu.
I went before the Lord and said, Father, in the name of Jesus, I am shifting. I am shifting, shifting them in Jesus' name.
Maokoto yakaja yakaja mpaka nikaridhika.
The cash flow came until I was satisfied.
Mungu asifiwe.
Praise the Lord.
Sisemi haya nijisifu.
I'm not saying this to praise myself.
Ninasema haya kwa sababu andiko linasema
I am saying this because the scripture says,
mkiomba lolote kwa jina langu,
if you ask anything in my name, I will do it.
hilo nitalitenda, ili Mungu wetu atukuzwe ndani ya moyo.
So that our God will be glorified.
Yamkini Mungu wetu atukuzwi kwa sababu hatuombi, tunagugumia na haja zetu, tunashindwa kumpa Mungu utukufu.
Maybe our God is not glorified because we do not pray. We are just staying there with our needs. We are not giving God the glory.
Hakuna jambo jema kama hitaji lako likiguswa na Jehova.
There is nothing good like when your need is touched by Jehovah.
Anatamani alifanye hivyo asubuhi ya leo.
He wants to do that for you.
Mungu akutane na haja ya moyo wako.
May God meet the desires of your need.
Mungu akutane na haja ya moyo wako.
May God meet the desires of your need.
Mungu akutane na haja ya moyo wako.
May God meet the desires of your need.
Pata muda wa kumwambia, ukiomba lolote kwa jina la Yesu, Jesus will endorse it.
Get time to tell him whatever you ask in the name of Jesus, Yesu atakiwezesha.
Jesus will endorse it.
Yesu atakiwezesha.
Ase Baba, huyu ni mwanao, achilia.
You say, Father, that is my child. Release.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba niwaambie, nani asiyefurahi mtoto wake akifanikiwa?
Let me tell you, who is not happy when their child succeeds?
Hakuna linalotutesa kama wazazi tunapoona watoto wetu hawana ramani.
Nothing is hard for us as parents when we see our children do not have a life map.
Lakini ukimwona mwanao ana mwelekeo,
But when you see your child has direction,
wakati mwingine kibinadamu asema, unamwona yule kijana
you're like, hey, you see, you see, you see?
ni mtoto wangu.
That's my child.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mbunge sehemu fulani
There's a member of parliament somewhere
ambaye baba yake ni msemaji fulani wa serikali.
who the father is a speaker of the government.
Yaani akimwona mtoto wake akiwa mbunge, akimwona, unamwona yule mtoto wangu, kwa sababu tu ana destiny.
So he says, you see that one? Ah, that's my child. Because the child has destiny.
Vivyo hivyo ndivyo alivyo Mungu wetu.
That is how it is with our God.
Anapoona tunamiliki,
When he sees we have authority and dominion, when he sees we have succeeded,
anapoona tumefanikiwa, anapoona hatuombiombi,
when he sees we're not begging,
anapoona hatuna parking tena, tunawaza kuwanunua majirani.
when he sees we don't have any parking, we were thinking of buying our neighbors.
Sema, that is my church.
Anasema, hilo ndo kanisa langu.
Anapoona tuna nyumba nzuri, sema, wow, that is my son, kwa sababu tumemwomba.
When he sees we have good houses, he says, wow. Anasema, huyo ni mwanangu. Because we have prayed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mzee Rodrick, naomba nikuseme kidogo.
I want to talk about Mzee Rodrick.
Juzi Rodrick alinituma maana ni kiongozi wangu,
Rodrick sent me, he's my leader.
nimpitishie mzigo fulani mama yake kule Kilimanjaro.
I should take a certain parcel to his parents.
Nilipofika kwa kina Rodrick kule,
When I got to Rodrick's place,
Mungu amemjalia mtumishi huyu wa Mungu amejenga nyumba nzuri.
the servant of God has built a good house.
Nikawa nasema Rodrick haya basi anaenda likizo mara kwa mara,
And I said, Rodrick, you should go and live often,
kwa sababu ile nyumba inashawishi mtu kukaa.
because that house really, really makes you want to stay there.
Unajua ukiwa na kibanda wakati mwingine unatamani tu ukazurure zurure.
You know, if you have a house which is not really nice, you just wish to move here and there.
Lakini Rodrick akiangalia ile nyumba
But when Rodrick looks at that house,
anaweza kaona kawaida.
he can just see it is normal.
Lakini Mungu akiangalia nyumba aliyoijenga Rodrick,
But when God looks at the house Rodrick has built, anasema, hii ni nyumba ya mwanangu Rodrick.
said, this is the house of my son Rodrick. Hallelujah!
Hallelujah.
Anajisikia vizuri.
It feels good.
Kama tunavyojivunia mafanikio ya watoto wetu,
The way we feel proud of the success of our children.
ndivyo alivyo Mungu wetu.
That's how it is to our God.
Ili Baba wa mbinguni atukuzwe.
So that our God will be glorified.
Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi mengi.
Celebrate God with claps.
Kwa nini tunaishi maisha ya hohehahe?
Why do we live a life which has no meaning?
Maisha ya kubangaiza,
A life where we're just trying to try things.
wakati tuna Mungu mkuu namna hii kwenye maisha yetu?
While we have a great God in our lives.
Why?
Kwa nini?
Kwa nini tunaonewa?
Why are we being offended in that way?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini tunaogopa wachawi?
Why are we scared of witches?
Kwa nini hatufanikiwi?
Why we do not succeed?
Kwa nini?
Why?
Why? Kwa sababu mimi sielewi, lakini hatupaswi kuwa hivyo.
Kwa nini? Because I don't know. We are not supposed to be like that.
Hallelujah. Kwa tuna haki ya kulitumia jina la Yesu.
Hallelujah. So we have the right of using the name of Jesus.
Muda wangu umekimbia.
My time is gone.
Jina la Yesu tumepewa kulitumia
We have been given the name of Jesus to use so that we can conquer every evil spirit.
kwa ajili ya kushinda nguvu za giza. Kitabu cha Mathayo sura 28.
Matthew 28.
Yesu mstari wa 18 kuendelea, maandiko yanasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Matthew 18 continues.
Sema mamlaka yote.
Say all authority.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
All authority.
Naomba kama utajali usisome kwa sababu ya muda. Bwana asifiwe.
Praise God.
Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20.
Matthew 28, 18 up to 20.
Jesus talked about the dimension and magnitude and extent of his power.
Yesu anaongelea ukubwa, upana na nguvu alizonazo.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
All authority in heaven and on earth.
Wanadamu wenye mamlaka wana mamlaka tu duniani.
People who have authority have authority only on earth.
Tena mamlaka yao yapo limited.
And their authority is very limited.
Sasa Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Jesus says, I've been given all authority in heaven and on earth.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mamlaka ni nini?
What is authority? Power
Power is the ability to authoritatively influence decision.
Mamlaka ni uwezo wa kuweza kushawishi maamuzi.
Is the capacity to bring about changes.
Ni uwezo wa kuleta mabadiliko.
If you have power and you can't bring changes,
Ukiwa una nguvu na huwezi kuleta badiliko, wewe hauna nguvu.
you are a bit powerless. Power is the capacity to control one's environment.
Nguvu ni uwezo wa kubadilisha mazingira yako.
Ni uwezo wa kutawala mazingira.
You can control your environment.
Yesu akasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Jesus says, I've been given authority in heaven and in earth.
And this is true from the Bible.
Na hii ni kweli kutoka kwenye Biblia.
Siku moja akiwa analala usingizi, upepo ulivuma.
One day when he was sleeping, the wind blew.
Aliposimama akamwambia, "Hey, bahari nyamaza kimya."
And when Jesus stood, and he said, keep quiet.
Kuwepo na shari kuu.
Let it be still.
Mamlaka.
Authority.
Maandiko anasema kuwepo na utulivu na shari kuu.
Scriptures say, and it was quiet and still.
Is the capacity or ability to perform effectively.
Ni uwezo wa kutenda vizuri.
Is the ability or capacity to perform or act effectively.
Ni uwezo wa kutenda, kufanya kazi kwa ubora na vizuri.
Is the ability to do or act.
Ni uwezo wa kutenda au kufanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lipo andiko moja kwenye kitabu cha Yoshua.
There is a scripture in the book of Joshua.
Siku moja Yoshua akiwa anaikabili Yeriko, alitokea shujaa mmoja.
When Joshua was going to Jericho, there was a great warrior.
Yoshua alipomtazama akamwambia, upo upande wetu au upande wa adui?
When Joshua looked at him and asked him, are you on our side or are you on the enemy?
Maandiko anasema akamwambia, vua viatu vyako, maana mahali ulipo ni patakatifu.
Scripture said, remove your shoes because the place you're standing is holy.
Nikahisi huyu alikuwa mwana wa Mungu mwenyewe,
And I felt like this was the child of God himself.
maana huwa hatumsujudu malaika.
Because we do not bow down to angels.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo alipoambia vua viatu kwako, vua viatu vyako,
When he was told to remove his shoes,
akamwambia mimi ni amri jeshi wa jeshi la Bwana.
it says, I am the chief commander of the army of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa nini nimefika huko?
Why did I get there?
Kwa sababu unapokuwa na nguvu una uwezo wa kutenda.
Because when you have power, you can do.
Na alipomtokea Yoshua,
And when this person appeared to Joshua,
maandiko yanasema ule ukuta wa Yeriko ulianguka bila kusukumwa.
the scripture says the walls of Jericho fell without being pushed.
Tena baadhi ya wanatheolojia wanasema hivi, ule ukuta ulizama kwa wana wa Mungu tu kuizunguka, kwa sababu yupo mwenye mamlaka.
Some theologians say that wall sank down just because the children of God moved around. Because we have one who has authority.
Maandiko yanasema hivi, tazama nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Scriptures say, all authority has been given to me in heaven and on earth.
Huyo Mungu ndiye tunayemwabudu na yupo ndani yetu, ambaye mamlaka yote anazo.
This is the God we worship. And he lives inside us. Where all authority he has.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni kweli tuna political power
True that we have nguvu ya kisiasa
that is held by presidents or kings.
ambayo inatawaliwa na marais na wafalme.
Tuna traditional powers.
Tuna nguvu za kitamaduni, tuna nguvu za kiroho,
We have spiritual powers. We have also financial power.
lakini pia nguvu ya kiuchumi.
Kwamba huyu mtu ana misuli ya fedha.
Someone is strong financially.
We have military power.
Tuna nguvu ya kijeshi, lakini kuna nguvu ya kishetani.
There is satanic powers. We have all powers.
Kuna aina nyingi za nguvu.
Lakini nguvu zilizo kwa Kristo Yesu
But the power that is in Jesus Christ,
ni nguvu juu ya nguvu, mamlaka juu ya mamlaka yote.
it's the authority above every authority.
You know, sometime unaweza ukaenda kwa rais wa nchi fulani,
Unajua wakati mwingine, you can go to the president of a certain country
kwambia, King, I'm sick,
and tell the king, ninaumwa, please heal me.
naomba uniponye. Nakumbuka habari ya Naaman.
Remember the story of Naaman.
Unajua yule mfalme alisema, huyu mfalme wa Israel anatafuta tu sababu ya kunipiga.
You know that king said, this king of Israel is looking for a reason to hit me.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu mimi ni Mungu, niponye.
Because am I God to heal?
Lakini mtumishi wa Mungu Elisha kama sio Elia,
But the servant of God, Elijah or Eliah, said, call Naaman
sema muiteni Naamani hapa ili ujulikane ya kwamba yupo Mungu katika Israeli.
so that we know that there is God in Israel.
Alivyojichovya mara 7, Mungu mwenye nguvu ya kuponya ukoma,
When he put himself into the river 7 times, the God who could heal that situation, the God who can heal AIDS,
mwenye nguvu ya kuponya ukimwi, mwenye nguvu ya kuponya kensa, mwenye nguvu ya kurekebisha uchumi wa mwanadamu.
God who can heal cancer, God who can stabilize the economy of a person.
Unajua kwa nini uchumi wa Marekani ipo juu mpaka leo?
Do you know why the economy of America is high till today?
Kanisa la kwanza lilimwadhimisha Mungu juu ya taifa lile.
The first church exalted God on that nation.
Mungu akaimarisha uchumi wa Marekani, ikaitwa super power.
So God made firm the economy. Ikaitwa, it was called a superpower.
Kwa hiyo uchumi wa nchi unaimarishwa na Mungu mwenyewe.
So the economy of a country is made firm by the Lord.
Sasa maandiko yanasema hivi, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Scriptures say, all authority and power is given to me in heaven and on earth.
Mwambie jirani yako, alo, aliyeko ndani yako amepewa mamlaka mbinguni
Tell your neighbor, hello. The one who is in you has been given authority in heaven and in earth.
na duniani. Na mamlaka hayo yapo juu ya mamlaka ya kisiasa,
And that authority is above political authority,
mamlaka ya machifu, mamlaka ya kiroho, mamlaka ya kiuchumi, mamlaka ya kijeshi, mamlaka ya kipepo.
chief authority, spiritual authority, economic authority, military authority, even demonic authority.
Huyo yupo ndani yako.
He is in you.
Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi mengi.
Celebrate God.
Naomba nimalizie.
Let me conclude.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
And the signs will follow those who believe.
Kwa jina langu watatoa pepo,
In my name they will cast out demons.
watasema kwa lugha mpya.
They will speak in new tongues.
Ile Wapentekoste tumeliwezea.
That we have been able.
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe.
They will hold a snake. And even if they eat something poisonous, it will not harm them.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
They will put their hands on the sick,
nao watapata afya, nao watapona.
and the sick will receive healing. And they will be healed.
Kwa hao waaminio, si kwa wazee wa kanisa, si kwa mchungaji Ole, si kwa Amos, kwa hao waaminio.
To those who believe, not to the elders of the church, not to Pastor Ole, not to Amos, to those who believe.
Naomba niwape ushuhuda huu.
Let me give you this testimony.
Kwa nafundisha shule moja, kuwafundisha watoto wadogo wa class 1, class 2 na class 3 kulitumia jina la Yesu.
I was teaching at one school. I was teaching class 1, class 2, and 3 on how to use the name of Jesus.
Siku moja wakatokea watoto waliopagawa na mapepo.
So there were children that were possessed by demons.
Yule mtu tukampeleka kwa wale watoto.
So we took that person to those children.
Vile vile kwa jina la Yesu, toka pepo, toka, toka kwa jina la Yesu.
The children said, in the name of Jesus, go away, go away, go away. In the name of Jesus.
Alifunguliwa.
And the person was set free.
Vitoto vya class 1, 2 na 3.
Children of class 1, 2, and 3.
Kwa hao waaminio.
To those who believe.
Wa bonge la mtu namleta mtu mwenye pepo kwa mzee wa kanisa.
You're a person, you're old, and you're bringing a person who's possessed by demons to the elders.
Sio wewe bila shaka.
It's not you, eh?
Lakini kama ni wewe jiambie, oh,
But if it's you, say, oh, may the Lord help us.
Mungu atusaidie. Kwa hao waaminio.
To those who believe.
Siku moja nikawa namwombea binti mmoja alikuwa na nguvu za giza.
What? One day I was praying for a lady who was possessed by demons.
Mapepo yakakakamaa. Sasa mimi ni jini Makata, jini Simba, jini manama mama.
Saying, I am a demon, Makata. I am demon Simba. I'm this kind of demon.
Akajitaja wengi wengi.
Mentioned so many demons.
Kaambia yale mapepo, nyewe hamtatoka kwa jina la Amos, lakini yupo atakayewashughulikia sasa hivi na hamtanipotezea muda.
I told those demons, you won't come out in the name of Amos, but you have one who will deal with you, and you won't waste my time.
Nilikuwa na kipindi darasani na nimejifunza mapepo hayanipotezei muda popote duniani.
And I had another class session. And demons do not waste my time anywhere in the world.
Popote duniani. Bwana asifiwe. The Bible says every minute and the hours of my day will be profitable.
Praise the Lord. Biblia inasema, kila dakika na sekunde ya maisha yangu itakuwa na faida.
That is what I'm working for.
Hicho ndicho ambacho nafanyia kazi.
Nilipomwekea mtoto yule mikono, nikamwacha kwenye darasa, nikafunga mlango, nikaenda kufundisha.
When I put my hands on that child, put him in class, put a class, closed the door, I went and taught.
Baadaye nikakumbuka kuna mtoto nilimwacha alikuwa na mapepo.
And I said, oh, I left a child who had demons.
Nikamkuta mwanangu yule ameshamka zake anajipangusa.
I found the child already wiping dust.
Mapepo yameshatii jina la Yesu.
Demons have obeyed the name of Jesus.
Yameshakimbia.
They have run away.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Si kwa sababu nilikuwa very much special, bali kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu.
Not because nilikuwa special, but because I'm a child of God.
Mimi ni mwamini
I am a believer,
kama ulivyo.
just as you are.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Asifiwe Mungu wetu.
Praise the Lord.
Na mtu mmoja alisema, nilikuwa nasoma ushuhuda wake.
I was reading a testimony of one person,
Sema Bwana alimuonyesha maono.
and God showed him a vision.
Alipokuwa alimuonyesha iko hivi, ilitokea kwake kama anaongea na Yesu wakiwa wanatembea.
So in this vision, he saw that he was talking to Jesus while they were walking.
Sasa alipokuwa anaongea ikatokea kitu kama pepo likaja lika interrupt.
And while they were talking, it's like a demon passed to interrupt them, making so much noise
Linapiga kelele ili asipokee ujumbe kutoka kwa Yesu.
so that he could not receive the message from Jesus.
Akamwangalia Yesu.
He looked at Jesus,
Afu akamwangalia lile pepo.
looked at that demon,
Na Yesu naye akamwangalia yule mtumishi.
and Jesus looked at that servant.
Kenneth Hagin, kama mliwahi kusoma vitabu vyake.
If you have read his book, Kenneth Hagin.
Mbona Yesu amkemei huyu pepo?
And he said, why is Jesus not rebuking this demon?
Wakaendelea kuongea.
They continued talking.
Lile dude likaendelea kupiga kelele kuinterrupt.
And the demon continued interrupting and making noise.
Na ndio tabia Ibilisi.
And that's what the devil does.
Na ndio maana maandiko yanasema mpingeni naye atawakimbia.
That's why it says, rebuke him and he will flee.
Yesu akamwambia Yesu, sasa mbona umkemei?
So he's telling him, Jesus, why are you not rebuking?
Akasema this is not my work.
Jesus said, hii si kazi yangu.
Akamrifaa kwenye maandiko haya.
And he referred him to the scriptures.
Nanyi na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
And these signs will be with those who believe.
Kwa jina langu watatoa pepo,
In my name they will cast out demons.
watasema kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa
They will speak in new tongues. They will lay their hands on the sick and they will be healed.
nao watapona. Yesu akamwambia, this is your business.
Jesus told him, hii ni kazi yako.
It's no longer my business.
Sio kazi yangu tena.
Na unajua alipoambiwa hivyo, akamwambia we pepo toka.
And you know when he was told that, he said, demon, go away.
Pepo likaogopa, likanywea, akarudia tena kwa jina la Yesu toka, likatoweka.
And the demon was scared. It became small. Said, in the name of Jesus, leave. And that demon fled.
Akaendelea kuongea na Bwana wake.
And the person continued talking to his Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini baada ya kulitumia jina la Yesu.
But after using the name of Jesus, we have been given the authority to use this name.
Kwa tumepewa mamlaka ya kulitumia jina hili. Kama unaamini hilo, naomba mshangilie Mungu wetu kwa makofi mengi, mengi, mengi.
If you believe that, celebrate our God.
Naomba tusimame.
Please stand.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa tutafanya hivi.
We're going to do this.
Leo tunakwenda tu kulitumia hili jina katikati yetu.
We're going to use this name in our midst.
I can't even call wagonjwa waje hapa mbele.
Sitaita the sick to come in front.
Hili jina tu linatosha kuleta vurugu kwenye nyumba hii,
This name is enough to bring some change in the world, in the realm of the spirit.
kwenye ulimwengu wa nguvu za giza. Kama kuna mtu mwenye nguvu za giza katikati yetu,
If someone has any spirit of darkness in our midst,
hilo pepo liko sehemu isiyo sahihi.
the demon is not in the right place.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu lina nguvu juu ya magonjwa.
Then the name of Jesus has power over sickness.
Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
You will lay your hands on the sick and they will receive health.
Kama una imani ya kutosha, usiogope kumwambia jirani yako, jirani, niekee mkono ili nipate afya.
If you have faith enough, don't be afraid to tell your neighbor, neighbor, put a hand on me so that I receive healing.
Au jiekee mkono mwenyewe, sema napata afya kwa jina la Yesu.
Or you can just put a hand on yourself and say, I receive health in Jesus' name.
Na hii siyo ilizi, tumeelekezwa kufanya hivyo.
And this is not witchcraft. We have been instructed to do that.
Mbona unanena kwa lugha?
You're speaking in tongues.
Mbona unanena kwa lugha?
You're speaking in tongues.
Kwa nini usiweke mikono juu ya wagonjwa wakapata afya?
Why don't you lay your hands on the sick and they'll receive healing?
Wapentekoste, mnanielewa?
Do you hear me, Pentecost?
Hallelujah.
Hallelujah.
There is power in the name of Jesus. Break every chain.
Break every chain.
Break every chain.
Break every chain.
Break it. There is power, there is power in the name of Jesus.
In the name of Jesus, there is power,
There is power
In the name of Jesus. There is power.
There is power in the
name of Jesus. Break every chain.
To break every chain.
Every Break every
To break every chain. To break every chain.
To break every chain.
To break every chain.
Every Break every chain.
To break every Break every
There is power.
There is power.
There is power in the name of Jesus.
There is power.
There is power.
There is power
In the name of Jesus.
There is power in the name. There is power
In the name of
Weka mikono yako juu kama
Break every chain.
Ukisema there is power.
Break every chain. Break every chain.
Chain.
Oh, to break every
Chain.
Break every chain.
Every chain.
Break every chain. Sing, there is power in the name. There is power in the name.
In the name of Jesus.
Power in the name of Jesus. There is power.
There is power in the name of Jesus.
Oh, there is power in the name. Power in the name. Oh, to break every chain. Break every chain. Break every chain. Oh, to break every chain. Break every chain. Break every chain. I am to break every chain. Chains are breaking, chains are breaking, chains are breaking. Oh, to break every chain. Chains are breaking, chains are breaking. Oh, to break every chain.
To break every chain.
Oh,
Break every chain. Break every chain.
Ipo nguvu katika jina la Yesu.
There is power in the name of Jesus.
Tunavunja kila mnyororo asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We break every chain this morning. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Minyororo yote tunaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Every chain we break in the name of Jesus.
Misingi ya magonjwa tunaibomoa, si kwa jina lingine ila kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every foundation of sickness, we break it. Not in any other name, but in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mapepo tunayalipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Demons, we've exploded in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mwachie mtoto wa Mungu yule na kutaabisha kwa jina la Yesu.
Lift up your children of this troubling your child. In the name of Jesus.
Haya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu.
Leave. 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 In the name of Jesus.
Mikosi, balaa kwa jina la Yesu na kutaabisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every bad luck, every bad luck. In the name of Jesus. I trouble you. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kila udhaifu kutana na moto.
Every weakness. In the name of Jesus.
Yesu akukemee, Yesu akukemee kwa jina la Yesu.
I rebuke you. I rebuke you. In the name of Jesus.
Devil, I rebuke you.
Shetani, nakuamuru.
Satan, I rebuke you.
Shetani, nakuamuru.
Kaa mbali na wana wa Mungu, kaa mbali na ICC kwa jina la Yesu.
You're a child of God. You are here in ICC. In the name of Jesus.
Achilia uchumi, achilia ndoa, achilia kwa jina la Yesu.
Oh, release the financial state. Release the marriage. Release. In the name of Jesus.
Achilia watoto wetu kwa jina la Yesu na kutaabisha, kaa mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name, release your children. In the name of Jesus. I trouble you. Leave in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Magonjwa yasiyoponyeka, ninalitaja jina hilo, jina la Yesu.
Sicknesses that are not healed. I call that name. The name of Jesus.
Ukimwi, kisukari, blood pressure, kwa jina la Yesu, tii jina la Yesu.
Oh, AIDS, diabetes, blood pressure. In the name of Jesus. He obey the name.
Ninakusemea, kila goti litapigwa, kila goti litapigwa kwa jina la Yesu.
I speak to you. Every knee will bow. Every knee will bow. In the name of Jesus.
Magonjwa yainame mbele ya jina la Yesu.
Sicknesses. In the name of Jesus.
Mikosi itii mbele ya jina la Yesu.
Every bad luck. In the name of
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Rita ta ta rita. Rita ta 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 rita. Rita ta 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 rita ta. Rita ta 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 rita. Rita ta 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 ri. Oh rita ta ta ri. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kwa dakika sekunde chache, weka mikono yako sawa sawa.
Few seconds. Put your hands together.
Yule aliyeangusha ukuta wa Yeriko,
The one who broke down the walls of Jericho.
yule aliyeangusha ukuta wa Yeriko,
The one who made the walls of Jericho fall.
amri jeshi mkuu wa jeshi la Bwana.
The chief commander of the army of God.
Tunaenda kumshangilia asubuhi ya leo,
We're going to celebrate him this morning.
maana alitupa jina,
He has given us a name.
alitupa jina iliyofanyika sababu ya utajiri wetu,
He has given us a name that has been the reason for our richness, the reason for our health, the reason for our joy, the reason for our marriages to be increased.
sababu ya afya yetu, sababu ya shangwe, sababu ya ndoa yetu kuimarishwa. Tunaenda kulishangilia jina hilo.
We are celebrating that name.
Piga makofi mengi mbele ya jina.
Clap your hands to Jesus.
Rita, Rita,